Ni mwenyekiti chama cha wafanyakazi madereva Tanzania, kwa majina anajulikana Majura Kafumu. Nashukuru kwenu waandishi wa habari kufika katika studio yenu hapa. Cha msingi ni katika masikitiko tulionayo kama madereva. Madereva tumekuwa sehemu ya manyanyaso katika jamii ya Watanzania, tunanyanyasika kupita maelezo. Na jana majira ya saa 10 eneo la Mbeya, inasemekana ni sehemu ya Inyara, kuna dereva alisimamishwa kule na akasimamisha gari lake vizuri akaliweka pembeni, lakini kilichoendelea ni kwamba huyo dereva amekufa akiwa mikononi mwa polisi na kwa kushambuliwa. Kuna video inatembea kwenye mitandao tumeona. Sasa tumeona tujaribu kuwaeleza walimwengu mateso ya madereva wa Kitanzania jinsi wanavyoweza kunyanyasika ndani ya nchi yao na tena chini ya vyombo vya usalama ambavyo tunaamini kabisa kwamba ndio vyenye haki ya kumlinda raia yote ndani ya nchi yao, lakini bado hizo nafasi au hizo taasisi zimekuwa sasa ni kinyume. Badala ya kulindwa na vyombo vya usalama tumebaki kuuliwa, na sio mmoja tu, na ni sehemu nyingi. Unapojaribu kuuliza swali lolote kwa hao wasimamizi wa sheria barabarani, watakwambia usitufundishe kazi. Sasa usikufundishe kazi, umenisimamisha, nataka nijue tatizo ni nini, lakini unageuka pale ni kipigo, ni adhabu. Cha msingi kilichoko mbele yao ni kutaka kukunyang'anya pesa zako ulizonazo mfukoni, si kwa kukunyang'anya kama jambazi, hapana, kwa kukubambika makosa ya kila aina. Katika hili tukio la jana Mbeya, inasemekana kwamba dereva alitaka kusababisha ajali, na kama alitaka kusababisha ajali, ni nani aliyeizuia ile ajali? Na pamoja na hiyo, je, adhabu yake ni kupigwa na kuuliwa? Hata kama alitaka kusababisha ajali, wale askari wanaonekana pale wako zaidi ya wanne, lakini walishindwa nini kutumia nguvu za busara na maneno ya busara wakamshusha yule dereva na kumpeleka kituoni na kumhoji? Lakini naonekana ni kipigo na mpaka wanamshusha chini ni kwa kipigo na mpaka anavuliwa nguo. Binadamu mwenzako unamnyanyasa katika hali hiyo, kwa kweli inasikitisha sana. Naumia kama kiongozi, inauma. Kiongozi, hapana. Ifike sasa madereva Tanzania nzima tuseme basi, inatosha, inatosha. Kwa sababu kuna dereva aliuliwa wa Triple A anaitwa David Karongora, kauliwa na tajiri yake kwa risasi kama anaua mbwa, lakini hakuna mrejesho kwa dereva yule. Leo familia yake haijulikani inaishi vipi, na huyu naye anapigwa, na si mmoja, sio mmoja. Kiongozi, naomba kutuma hizi salamu zetu za rambirambi kwa familia na ndugu, wawe na uvumilivu, tutaendelea kulifanyia kazi mpaka kieleweke. Na mimi niko hapa Dodoma, nataraji kuondoka leo jioni kurudi Dar es Salaam. Kuna kamati tunaenda kukaa, tutatoa tamko la nchi nzima. Kama ni kusimamisha magari, tutasimamisha magari nchi nzima mpaka rais ajue kwamba tunateseka kiasi gani ndani ya nchi. Na hali yeye akitangaza kwamba Tanzania iko kwenye uchumi wa kati, huo uchumi wa kati umebebwa na nani? Umebebwa na dereva. Hakuna daktari, hakuna mwalimu anaweza kwenda shule bila kubebwa na dereva. Inasikitisha na inahuzunisha.
Kwa jina naitwa Abubakar Rajabu, ni mjumbe pia ni kiongozi wa madereva hao. Yaani kinachonikera sana, kinasikitisha sana, sasa hivi dereva amekuwa kama vile hana baba wala mama. Yaani hakuna wa kumpigania, hakuna wa kumsimamia. Yaani tunahangaika kila siku kwa ajili ya kupambania. Tangu tumeanza kupambana dhidi ya madereva hapa, kumetokea baadhi ya migomo, kumetokea matatizo, lakini hali iko pale pale. Hakuna kinachoendelea, hakuna kinachotatuliwa. Kero nyingi za madereva zinatolewa, lakini hamna kinachoendelea. Kwa hiyo sasa tumeshangaa sana, yani sisi tumekuwa ni watu wa mwisho katika hii nchi na tumekuwa ni wanyonge kabisa, hatuna hata cha kusema, kwa sababu tayari, hebu angalia, kulikuwa kuna yani amepigwa dereva, kuna dereva alipigwa Tunduma na maskari hao hao, hatujaona hatua iliyochukuliwa. Kuna huyo Triple A kama ulivyosikia, hamna hatua iliyochukuliwa. Juzi kuna Sumatra wamekaa wamemshambulia tena dereva na kutoa paka na silaha kwa ajili ya kutaka kumpiga Dereva. Sasa huyu mtu ukimwangalia ni wa design gani? Je, dereva anakuwa na thamani gani katika nchi yake? Anakuwa ni mtu ambaye hana thamani na hajulikani anafanya nini, wakati dereva ndio chanzo cha mapato ya nchi na ni wajumbe wanasambaza kila sehemu, kwa sababu ni mabalozi, wanakwenda Sudani, wanakwenda wapi Afrika Kusini, wanakwenda, tunatangaza nchi yetu. Sasa inapokuwa tunatishiwa amani kila wakati, tunashindwa namna ya kufanya, kwa sababu sasa unaogopa hata kufanya ile kazi, kwa sababu tayari wewe unakuwa hauna maana. Ukifika barabarani unakutana na polisi. Hebu jiulizeni sasa hivi, mfano kila sekta kila inamzungumzia dereva, kafanya hivi dereva, au kukamata barabarani dereva, sijui na yani sekta za serikali zote zimevamia. LATRA dereva, polisi dereva, abiria dereva. Yani tumechanganyikiwa, hatujui tufanye nini, mpaka tunaona sasa tuachane hata na hii kazi sasa. Yani tunaishauri serikali kwamba ijaribu kutuangalia kwa jicho lingine, isifike sehemu tukatoa maamuzi magumu ambayo sasa wakatuona sisi tumewaonea wao, kumbe wao wanatutesa sisi. Kwa hiyo tunasikitika sana kwa hii hali inayoendelea. Mwenzetu kashapoteza familia nani maisha, ameacha familia, ameacha watoto na mke, na hao ndio walikuwa wanawategemea, ukizingatia hii ni Januari.
Haki ambayo hapo naona haikufanyika. Kwa mfano, kulikuwa kuna sababu gani ya huyu dereva kumkamata na kumpeleka lock up? Kulikuwa kuna sababu gani ya hiki ambacho kinachofanyika kwenye gari kule kumkamata, kukamatana na huyu dereva kwenye gari kule na kumdondosha kama jinsi inavyoonekana kwenye hii clips? Lakini inasemekana kwa mashuhuda ambao waliokuwa pale, kuna askari waliingia ndani ya gari wakawa wanasaidizana kule ndani, kuna mtu anampiga na huyu wa nje anavuta. Ukiona hii clips, huyu anayevuta unaona mpaka amemdondosha chini, ina maana mle ndani tayari alikuwa anapigwa. Kwa hiyo hii madai kwamba huyu mtu alikuwa anaumwa haiwezi kaingia tena hapo, kwa sababu tayari imeshaonekana kuna tukio lingine ambalo limeshaingia pale, na kama alikuwa anaumwa ile gari ameiendeshaje mpaka kafika pale? Kama alikuwa anaumwa, kama alikuwa amezidiwa, asingeweza kusimama hata pale mahali ile gari ilikuwa imesimama. Na wale askari kama wangekuja pale wakakuta labda kwamba ile gari labda yule dereva amesimama pembeni na gari iko pale, wakasema huyu mtu tumemkuta tu gari imesimama barabarani, hatukujua tatizo ni nini, labda tukaenda kumwangalia tukakuta na tatizo. Lakini matokeo yake ni kwamba wamemsimamisha na alikuwa barabarani akasimama, shida ndio hiyo. Kwa hiyo mimi naomba haya mambo yajaribu kuangaliwa kwa upana mkubwa sana. Hawa madereva ni muhimu sana. Barabara zote zilizoko nchini ni madereva wanatumia kuendesha haya magari. Ikiwa labda kwamba tutaruhusu vitendo ambavyo viko tofauti vifanyike, tutakuwa tunawaharasi hao madereva, matokeo yake madhara ni makubwa sana. Nachotaka kusema tu na kusisitiza, hii swala la kusema kila kitu, kila kesi, kila kesi mkamate dereva na kumweka lock up, sheria haiko hivyo. Wafuate tu taratibu wa sheria. Sheria ya usalama barabarani inasemaje? Hizi mashine, hizi posi walizopewa wamepewa za nini? Kuna makosa mengine ya kuelimisha na kuna makosa mengine ya kuonya kwa kutumia fine. Makosa madogo madogo sheria imeainisha kabisa. Yale makosa makubwa makubwa, labda kwamba mtu ameua mtu, amegonga watu, ameangusha gari huko, hayo ndio makosa makubwa makubwa ambayo unaweza ukaamua ukayapeleka mahakamani au kumweka dereva lock up na ukamtengenezea charge ya kumpeleka mahakamani. Lakini haya madogo madogo haya ambao askari hao wa chini wanapewa mamlaka namna hii, kwanza yanatengeneza mlango wa rushwa. Rushwa sasa hivi imekithiri mabarabarani kwa sababu kila dereva ukimkamata, sawa dereva baba anaenda Mwanza, ukimkamata pale wamebeba na kuweka lock up kwa sababu ume overspeed eti speed 90. Kinachofanyika pale ni kwamba dereva unamlazimisha dereva atoe rushwa pale kwa yule askari. Na askari walio wengi ndivyo ilivyo. Hapa sasa hivi tulikuwa tunasikiliza hapa Chalinze. Chalinze hapa kuna dereva amekamatwa na speed 86, amepimwa na speed radar. Lakini LATRA wameseti hizi gari, wamewaambia wameseti hizi gari kwenye vingamuzi, wameambiwa watembee 85, speed 85. Speed 85 ukiangalia